Fei ni moja kati ya kiungo aliyejaliwa uwezo mkubwa uwanjani, ndio maana hata kocha wa zamani wa Taifa Stars Emmanuel Amunike alimtabiria kuwa atakuja kufanya makubwa zaidi kwenye soka. Bwana, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Media. Asante kwa wewe ambaye tayari ushaamua kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV kwa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia ukaamua kutana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba hautaki kupitwa na jambo lolote ama taarifa zozote kutoka hapa Talent Online TV. Basi tuseme asante, asante sana, kwa sababu bila wewe tunaamini Talent Online TV hatuwezi tukafika mbali sana. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia dawati letu la michezo hili ambalo tunakuletea habari za michezo mbalimbali ama mkusanyiko wa habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, nikimaanisha hapa nyumbani, hali kadhalika za kimataifa kwa wenzetu kule. Basi hebu tufahamishane ni kitu gani ambacho leo tumekuandalia. Ni vyema zaidi ukaungana na sisi basi, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa, nipende tu kukukumbusha na kukuomba, huenda ikawa unapita pita YouTube kule alafu ukakutana na linki inasomeka hapo Talent Online TV, au sio? Kama ukakutana na update yetu hii, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, tunaambiwa Manara msifu Feisal Toto wa Yanga. Kwa nini amemsifu? Na tunafahamu Manara ni wa Simba. Hebu tuende sawa. Sawa, ni kwamba msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amesema kuwa kiungo wa Yanga Feisal Salum Fei Toto ni mchezaji bora Tanzania katika nafasi ya kiungo licha ya kuwa bado hajaonesha uwezo wake wa 100%. Instagram kule ni kukumbushe pia unaweza ukatufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Media. Akizungumzia uwezo wa kiungo huyo, Manara alisema kuwa Fei Toto anatakiwa kujitambua nini anahitaji katika maisha yake ya soka kwa kuwa amejaliwa kipaji kikubwa kuliko wachezaji wengine wazawa, lakini anasema kuwa ni mchezaji ambaye amejaliwa na kipaji kikubwa kuliko wachezaji wengine wazawa, lakini amekuwa akikwamishwa na vitu vidogo vidogo ambavyo anatakiwa kuvifanyia kazi mapema ili kufikia kwenye kilele cha ubora wa 100%. Anasema Toto ni mmoja ya kiungo aliyejaliwa uwezo mkubwa uwanjani, ndio maana hata kocha wa zamani wa Taifa Stars Emmanuel Amunike alimtabiria kuwa atakuja kufanya makubwa zaidi kwenye soka. Nukuu, anasema bado hatujapata alicho nacho kwa 100%, labda anahitajika kujua nini kesho yake ama nini kesho yake ijayo kwenye maisha ya soka. Lakini kuhusu kabumbu yuko vizuri na anaweza akafanya lolote akiwa na mpira katika miguu yake. Ndivyo alivyoweza kuweza kuandika Haji Manara kwenye akaunti yake ya Instagram. Tushakwambia jambo lolote ambalo linahusiana na michezo lazima Talent Online TV tukusogezee moja kwa moja. Hivyo ni vyema zaidi ukakaa na sisi masaa 24 siku 7 za wiki kwa beti za michezo, lakini pia sio michezo tu, hata zile story ambazo zina trends pile kule kwenye social media mbalimbali kuhusiana na mastaa wa muziki, mpira, hivyo lazima tukusogezee moja kwa moja. Basi nikukumbushe tu na nikuombe, kama ndo mara ya kwanza kabisa utakuwa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu hayo yanayosomeka subscribe. Baada ya sekunde 3 itatokea kialama cha kikengele, kiguse, nikimaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, asante kwa muda wako, nikushukuru hivyo na nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, na niseme kwa heri. Bye bye.